Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
unaendeleaje mwalimu?
Mimi naendelea vizuri, ila tunasikia sasa huko taifa teule kuna shida kidogo imetokea huko. Sasa sijajua ni shida gani mpaka kusababisha vifo vya watu wangapi? 10.
Taifa teule, taifa teule unamaanisha nini? Tanzania?
Kwani nyinyi Tanzania ni taifa teule siku hizi?
Taifa teule la Mungu
Maana ukisema Tanzania ni taifa teule, mimi sionagi makanisani kama tunaiombeaga nchi yetu kama taifa teule, ila kuna watu wanafunga kwa ajili ya Israeli, maana lile ndilo taifa teule la Mungu. Sasa ndo huko nakosikia, sio Tanzania, ni huko Israeli, Mashariki ya Kati huko kwa Myahudi.
kwa Benjamin Netanyahu,
Yeah.
Myahudi wa michongo michongo. Mwalimu, ni kweli unavyozungumza, ni kwamba bado dunia inaendeshwa na propaganda, na propaganda hizi wa Marekani na watu wa Magharibi wameweka pesa nyingi sana, na tumeona pia ufunguzi wa mashindano ya Olympic huko Ufaransa ambayo ilikuwa amesheheni. Ufunguzi wake ulifunguliwa kwa matukio mengi sana, mengi yakiwa yamejaa ushoga, yakiwa yamejaa matangazo mapenzi ya jinsia moja, yakiwa yamejaa mambo ya wanyama, yakiwa yamejaa kukashifu Wakristo, kukashifu Kristo kwa ujumla, kukashifu Uislamu, kukashifu ustaarabu, kukashifu Wayahudi, kukashifu kila aina ya kitu ambacho mwisho wa siku kwamba tuliona maandamano makubwa yamefanyika Ufaransa kupinga mashindano hayo, maana yake ambayo ni mashindano ya Olympic. Na Olympic watu wengi wafahamu jina la neno Olympic. Olympic ni jina la miungu ya kale ya Kigiriki na baadaye Warumi aliyefahamika kama Olympus ama Olympiakos, lakini baadaye miungu hiyo ilikuwa ni miungu 12 na miungu hiyo ndio iliitwa kama Olympiakos Gods. Kwa unaposikia mashindano ya Olympic, fahamu ya kwamba ni sherehe ambazo ama ni mashindano ambayo yameandaliwa katika kuenzi ile miungu yao, sherehe zao hizi za kishetani ama sherehe zao hizi kwa lugha nyingine labda za kipagani ambazo wamekuwa wakisherehekea kwa kipindi kirefu. Nadhani nilikwambia siku moja kwamba wenzetu wa kuachaga tamaduni zao na tamaduni zao mpaka leo zipo zinafanya kazi duniani kote, na wamezigeuza kuwa ni matamasha makubwa, wamezigeuza kuwa ni masherehe makubwa. Kuna kipindi wanatembeaga uchi wazungu mtaa mzima, kwa maana kwamba eti wanakumbuka siku ambayo walizaliwa, sababu walikuwa uchi, wanakumbuka siku ambayo walikuwa wanatembea uchi wazungu mara nyingi. Lakini pia vile vile mwalimu wa neno la Mungu anayesimamia mashindano ya Olympic Ufaransa aliomba radhi kwa mtu yoyote ambaye basi alikutwa na dhama hiyo, kwa mtu yoyote ambaye alikwazika na ufunguzi huo, aliomba radhi. Kwa hiyo Mwakilembe, nikwambie tu kwamba Israeli hapo taifa la Mwenyezi Mungu kama ambavyo wewe unavyolisema ni taifa la Mwenyezi Mungu kweli, lakini ni kwamba wamepigwa na kitu kizito kichwani, kwa maana kwamba vita sasa unajua Mwakilembe, Israeli yuko vitani na Syria, yuko vitani Israeli na Lebanon, yuko vitani Israeli na Palestina, yuko vitani Israeli na nani mwingine hapo, Irani, yuko vitani na mataifa mengine ambayo hayajionyeshi, Yemen, Wahuthi. Huyo ndo Myahudi ambaye ameamua kuwa vitani. Katika kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu akiwa anahutubia huko katika bunge la Marekani, alisema wazi kabisa kwamba naombeni silaha, naombeni silaha ili niende nikamalize vita. Ndio kauli ambayo alizungumza Netanyahu, naombeni silaha ili niende basi mimi nikamalize vita. Kwa hiyo nyepesi kwamba naombeni silaha ili niende mimi nikawamalize watu. Naombeni silaha. Ndio maana unakumbuka pia kauli ambayo ameizungumza pia, namzungumzia nani huyu? Donald Trump, rais aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani, amemlaumu moja kwa moja Kamala Harris, amemlaumu Moja kwa moja Biden kwamba wao ndio wanahusika na kila changamoto ambayo Israeli inapitia. Basi wanaohusika ni hawa viongozi wawili, Kamala Harris pamoja na Joseph Biden ama Sleeping Biden. Lakini pia vile vile utakumbuka kwamba Trump amewahi kuwazungumza watu kwamba ni viongozi ambao ni wapumbavu, ni viongozi ambao hawana akili ama viongozi ambao hawajitambui. Na juzi amemwita Kamala Harris kama ni lunatic, kama ni kiongozi ambaye lunatic ni na sifa ya mtu ambaye sio sifa nzuri, siwezi kuitamka hapa, lakini ndio kitu ambacho alikizungumza kwamba ni viongozi ambao hawana uwezo mkubwa sana wa kuongoza, msababisha dunia imeingia kwenye matatizo. Lakini kuna mwanasiasa mmoja simkumbuki kwa jina, alizungumza na kusema ya kwamba kwa hali ilipofika sasa hivi, kwa tulipofika sasa hivi, mwalimu wa neno la Mungu, kwa hapo tulipofika ni wazi kabisa kwamba hakuna mtu anaweza akabadilisha hali inayoendelea pale Gaza. Hakuna mtu anaweza akabadilisha hali inayoendelea pale Gaza. Hakuna mwanasiasa anaweza akafanya hivyo. Lakini pia vile vile nakumbusha kwamba Israeli waliwahi kuzungumza miaka mingi sana kwamba hakuna mtu anaweza akawapangia wao cha kufanya. Hakuna mtu anaweza akawapangia wao cha kufanya, namna ya kupigana, namna ya kudili na matatizo yao. Hakuna hata mmoja. Alizungumza Netanyahu mwenyewe ya kwamba Israeli inaamua yenyewe, Israeli inapanga yenyewe, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuingilia kile ambacho Israeli inakifanya. Kwa hiyo utakumbuka Mwakilembe, tukio hili la Oktoba 7 2023 ndio limezua yote haya. Isingekuwa Oktoba 7 2023, tukio ambalo lilikuja likaondoka na Wayahudi hao, Hamas walionyesha show kidogo, wakaua Wayahudi hao 1000 na mia ngapi? 1400 nadhani. Na wengine 800 kuuawa. Huenda sasa hivi tungekuwa tunaishi maisha angalau kidogo angekuwa ni mazuri. Lakini Hamas pia wenyewe pia wamegoma, wanasema kwamba wao hawako tayari, wao watapigana mwanzo mwisho. Na wameendelea kupeleka maumivu kwa upande wa Israeli, maumivu yasiyokwisha. Na pia vile vile Mwakilembe, mtakumbuka kuna hao Wahuthi pia waliingia kati, wa Yemen. Ndio wamezamisha meli karibia 140. Meli karibia 140 zimezamishwa pale katika Bahari Nyekundu. Unaweza ukajiuliza ni utajiri wa namna gani umezamishwa pale. Na hawakuishia hapo, na kipindi walitishia mpaka kukata hizi kebo.
Ndio.
Hizi kebo walikata kabisa hizi kebo za baharini, za internet hii. Na walitishia pia kuextend kuja mpaka upande wa bahari ya Hindi, kuzifuatilia meli zote ambazo zina uhusiano wa karibu na Israeli. Kwa hiyo Israeli ameendelea kupata maumivu yasiyo ya kawaida. Japo tunafahamu Gaza hiyo ndio hiyo Gaza imepigika, imepondeka pondeka Gaza, kiasi kwamba Gaza yani unahitaji bilioni 50 za Kimarekani waweze kuijenga Gaza upya, yani ijengwe vizuri, watakiwa wawe na bilioni 50 dola za Kimarekani. Na pia vile vile watu 186,000 wameuawa Gaza. Waandishi wa habari karibia 100 nao wameuawa pale Gaza, wengi wakiwa Al Jazeera. Pia na wahudumu wa Umoja wa Kimataifa pia wameuawa pale Gaza. Kwa hiyo tukashuhudia kwamba pia vile vile Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, ama ulisema mtu mmoja anasema ni kikundi cha Mwenyezi Mungu. Wamefanya juhudi kubwa sana kuitandika Israeli. Tukio la mwisho lilikuwa ni kubwa, zilipigwa makombora ya kutosha. Taifa ile ambalo ni taifa lenye nguvu, taifa linalojitambua, taifa teule, taifa la Mungu, sijui si nchi ya ahadi. Limeendelea kupata maumivu kila kukicha. Ndugu yangu mgonjwa aliniambia kwamba Israeli sasa hivi ni kama peponi tu, sio peponi, kama kuzimu. Yaani Israeli ni kama kuzimu.
Kwa nini?
Hata kila saa ving'ora. Kila saa mabomu, kila saa drones zimetua kwenye kichwa cha mtu. Juzi hapa Hezbollah, sio Hezbollah, Wahuthi walituma drone imeingia paka Tel Aviv. Drone imeingia paka Tel Aviv. Na ikafanya madhara makubwa sana. Na juzi hapo Myahudi huyu huyu wa michongo michongo ameenda kuipiga Yemen vibaya mno. Kaipiga Yemen vibaya mno. Akasema atalipa kisasi. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kabisa situation sasa hivi. Hakuna. Watu waendelee tu kumalizana, waendelee tu kupewa wao kwa wao, lakini hakuna Lakini na Israeli mwenyewe pia ameendelea kuua viongozi mbalimbali. Ameua viongozi wa Hezbollah wengi sana. Ameua viongozi wa Hamas wengi sana. Na ameendelea kuua mpaka watoto wakina Ismail Haniyeh wameuawa. Wanamwinda, wanasema wanamtafuta Yahya Sinwar. Jana amesema kwamba Uturuki ni nchi ambayo inataka ipigwe kama ilivyopigwa Iraki.
Nimeona hiyo taarifa.
Uturuki inataka ipigwe kama ilivyopigwa Iraki.
Kwa nini?
Maana Mturuki naye ni mtu ambaye kama vile anachochea moto sana. Na viongozi wengi wa Hamas wanaishi Uturuki na wengine wanaishi Katari. Vikao wamekaa vingi sana kama wachawi, lakini bado amani hiyo haipo. Iko mbinguni peke yake mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia hapa katikati sasa, kuna tukio kubwa ambalo walifanya Myahudi kwa kupiga Yemen. Ilipigwa kweli Yemen. Kwa yeye Mwingereza na Marekani walipiga kweli kama kulipa kisasi. Na Israeli wanasema kwamba wametoa onyo, wamemuonya Mwirani. Nini ni message kwenda kwa Irani kwamba asije akachezea moto. Lakini Irani ni wa moto na Israeli ni wa moto vile vile. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu, ili majuzi sasa kama siku mbili nyuma, tukio kubwa limetokea ambalo Netanyahu alikuwa Marekani kwenda kuongea ongea na viongozi wao, ameenda kuongea na Kamala, akaongea na Biden, akaenda kuongea na Trump. Picha ambazo alipiga na Kamala hajaposti. Picha ambazo alipiga na Biden hajaposti. Kaposti picha ambazo alipiga na Trump.
Hiyo inamaanisha nini?
Uhusiano kwa kati ya Israeli na serikali ya kina Kamala sio mzuri sana. Tukumbuka Biden amekuwa amechelewesha mpaka misaada Biden kwenda Israeli. Wamekuwa na vita vya maneno hapa hapa na pale. Kwa hiyo hata waliomwalika kwenda kuhutubia bunge wala sio Biden wala sio Kamala. Ni chama cha Republican. Ni bunge la Marekani. Na pia vile vile Elon Musk alihudhuria kwenye huo mkutano pia, alikuwepo na yeye anamsikiliza Benjamin Netanyahu. Tukiwaambia hawa ni Wayahudi wa mwezi, watu wanakuwa hawatuelewi. Kwa hiyo mwalimu kwamba akiwa yuko njiani kuelekea Israeli, Hezbollah wamefanya yao. Wameshambulia mji mmoja unaitwa mji wa Shamsa ama Shams. Huko wanasema si ni Galilaya, Golan, katika milima ya Golan.
Golan,
Sehemu ambayo katika sehemu hiyo ni sehemu ambayo wanasema kwamba ni eneo la Syria ile. Israeli ilichukua kinguvu mwaka gani wanasema sijui kama ni 67 kinguvu, lakini ni eneo la Syria lile kwa asili. Lakini pia Myahudi anasema ni eneo la kwake yeye kama yeye. Katika milima ya Golan. Sasa huko watoto wanacheza mpira, watoto miaka 15 mpaka 20. Hezbollah wakapiga kombora kubwa, bonge la kombora. Limeua pale watoto karibia 12 na wengine 20 mkujeruhiwa.
Watoto wa Kiyahudi.
Wayahudi hao wameuawa pale. Ni moja ya tukio kubwa na moja ya tukio ambalo kwa kweli ni hatari sana kwa Wayahudi. Na wamekaa vikao vya kutosha. Unaambiwa tangu vita vianze Oktoba mpaka sasa hivi wamekaa vikao 400 na. Kwa hiyo kuna hati yake ya kwamba jana ndege za Israeli zilionekana na ambao ukanda wa Lebanon.
Okay.
Na visasi viko pale pale.
Na hawa Lebanon si ndio walisema wana ramani nzima ya taifa la Israeli?
Tunaona wanapiga wanayo ndio.
Wakaachilia na picha kabisa za drones ambazo drone imeingia na haikuonekana ikarekodi.
Ndio.
I say.
Yaani Mwakilembe ndugu yako na hali mbaya. Ndugu yako na hali ngumu sana Myahudi, ana hali ngumu sana. Huku Uturuki kafanyaje? Huku Lebanon kafanyaje? Huku Palestina kafanyaje? Na chama cha Hamas wameungana. Wameungana na chama cha Fatah cha upande wa Palestina, wameungana kushirikiana katika mambo mengi sana.
I say.
Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2007 walikuwa hawaelewani. Lakini wameungana, chama cha Hamas na chama cha Fatah wameungana kwa kitu kimoja, watashirikiana. Mambo bado ni magumu, mambo bado hayako vile ambavyo wanafikiria. Kwa hiyo Mwakilembe, bado vita vinaendelea, bado hali ni tete na hakuna mwanasiasa mwenye uwezo wa kubadilisha hii hali. Hakuna hata mmoja. Mimi Mwakilembe niseme asante ndugu yangu.
Haya, nakushukuru bwana.
Haya.